الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. لا عز إلا في طاعته، ولا سعادة إلا في رضاه، ولا نعيم إلا في ذكره، الذي إذا أطيع شكر، وإذا عصي تاب وغفر، والذي إذا دعي أجاب، وإذا استعيذ به أعاذ. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. ألا فقد فاز المتقون. Ndugu zangu watukufu wapendwa katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hutuba yetu ya leo itakuwa na anwani maisha baada ya mitihani ya form 4, na hii ndiyo hutuba yetu ya leo. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ndugu zangu walimu, wazazi, walezi, mashehe na viongozi katika kada mbalimbali, nimeonelea nizungumze hutuba yenye anwani hii, hasa tukiwa tupo katikati ya mambo mawili. Hivi punde wanafunzi wetu, watoto wetu wa darasa la saba wamemaliza mitihani ya darasa la saba, lakini pia tayari matokeo yashatoka. Kwa hivi punde wataanza kujiunga na form 1. Lakini pia vile vile wanetu katika eneo hilo hilo la elimu kwenye upande wa form 4 nao wapo katika kindibwindibwi cha kufanya mtihani wa form 4 na hivi punde watamaliza. Sasa taangalia maisha baada ya mitihani ya form 4. Na hapa napenda nianze na hawa darasa la saba. Kama mnavyojua, katika nchi yetu watoto wanaanza darasa la saba kuanzia umri wa miaka 6, amechelewa miaka 7, na anakuja kumaliza darasa la saba akiwa na umri aidha miaka 12 au miaka 13. Anapomaliza kuna kipindi kisichozidi miezi 4 anakuwa yuko free nyumbani. Baadhi ya wazazi huwa wanapeleka watoto wao kwenye pre-form 1, na baadhi ya wazazi wanamwacha mtoto katika dilema, na hii inaonyesha kwamba hana mpango kazi aliyoweka kwa mtoto wake. Na kwenye hili tumeshuhudia mtaani watoto wengi wakiwa wamezagaa barabarani na mitaani. Na hapa kunguru ama mwewe sasa anachukua watoto wa kuku ambao mama mwenyewe kajifungia ndani. Kwa na maana wale mbwa mwitu wabaya dhidi ya watoto wetu sasa wanachukua pale. Wapo tunaona kwenye vijiwe vya mabangi katika umri huo wa miaka 12, 13. Wapo tunaona wameanza kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kuuza maji ya kandoro, na huyo kidogo ndio nafuu. Na hapa sasa wapo sasa wameshaanza kushusha vibega upande mmoja kutembea, na tayari wameanza kuvaa mabangili katika mikono yao aidha ya kulia, na pia vile vile kuvaa cheni au kusokota au kuwa na lugha ambazo sio za staha mtaani. Lakini Hivyo tayari wanajionyesha kwamba wao ndio mababe LOI last year na wanaweza kila kitu. Hapo utakuta sasa mzazi wakati amempeleka kule shuleni anajua kipindi cha sasa mtoto yuko shuleni, lakini kamaliza darasa saba hajui tena mzazi mtoto wake yuko wapi. Kumbe tayari uko mtaani mbwa mwitu mwenye sura ya binadamu ameshaanza kuchukua watoto wetu. Lakini mzazi kasahau pia vile vile kwenye kipindi hicho yuko darasa la kwanza, la pili na kadhalika mpaka kufikia la saba, amekosa mtoto huyu muda wa kusoma madrasa, wala hajafikiria hapo kwamba kipindi hiki basi cha miezi mitatu cha kusubiria kuanza form 1 basi amtafute mwalimu apeleke madrasa ili mradi aweze kupata chochote kitu. Hatimaye dimbwi la watoto aina hiyo wamezama kwenye mambo ya hovyo hovyo. Lakini si hivyo maisha baada ya mtihani. Wanetu hawa form 4 nao wanafanya mitihani nao kutoka ule umri wa miaka 12 ama 13 anakuwa na umri wa miaka 18 au 19, hivyo ni hivyo, anakuwa amemaliza form 4. Kwa mujibu wa dini yetu, huyu ambaye mwenye umri wa miaka 12 kwa mtoto wa kiume bado hajakuwa baligh, na yule mwenye mtoto wa kike miaka 9 mpaka 12 tayari kashakuwa baligh. Taratibu za Uislamu, mtu kuwa mtu mzima kuweza kutegemea kwa mwanamke ni kuvunja ungo. Kwa hiyo miaka 9, 10, 11, 12 tayari. Lakini kwa mtoto wa kiume umri wa miaka kufikia miaka 15. Nini nataka kusema? Nataka kusema yule aliyemaliza darasa la saba ambaye ni mtoto wa kiume bado hajakuwa baligh. Maana yake nini? Maana yake majukumu yake bado yapo kwa mzazi, kwa mlezi kumwangalia. Na huyu ambaye sasa anamaliza form 4 sasa hivi ana umri wa miaka 18, 19, alhamdulillah ameshafikia kwa kuwa baligh. Maana yake alama zote za kuwa yeye mkubwa anazo. Sasa anaingia mtaani. Anapokaa mtaani anakaa kwa zaidi ya miezi 6, miezi 3 kabla ya matokeo na miezi 3 baada ya matokeo kwenda form 5 na form 6. Kipindi hiki mtoto huyu anaishi vipi? Wewe kama mzazi mlezi umempangia mpango kazi gani? Hapa napo yule mbwa mwitu mwenye sura ya binadamu naye anakaa anasubiri. Na kwa nini anasubiri? Kwa sababu anaangalia familia yake, hali ya ufakiri uliotanda na hali ngumu ya uchumi, hasa akizingatia kipindi chote anasoma, nauli yenyewe shida, ada kugombana na wazazi na walimu mpaka nafikia hivyo. Sasa anaanza kuangalia, nipo katika dilema, nafanya nini? Baba hajanielekeza nini nifanye. Mtoto anaehemewa. Wakati akiwa anaehemewa nini afanye, akiangalia kushoto anamuona rafiki yake Fatuma, Cecilia, huku anamuona George, anamuona Muhammad, anamuona Adam, anamuona. Kwenye zile simu za kufuta anarushwa bando, anachati, anafanyaje, yupo duniani. Lakini yeye kutokana na hali ngumu za familia yake amehemewa. Anachunguza nini amefanya mwenzie kiasi kwamba amefikia hatua hiyo. Kumbe ana boyfriend, bodaboda, muuza chipsi, muuza kandolo, muuza, na yeye anajenga urafiki wa karibu ili mradi na yeye aweze kupata hicho alichokipata ambacho kakikosa kwa wazazi wake, kujitanzua kimaisha. Hapo sasa tatizo lingine linaanza, na hili wazazi bado hawajaliangalia vyema. Hapo sasa ndipo anapoanza na yeye kurusha kamba, amvue nani ampate nani. Wallahi alhamdu, wamebaki wapo tele tu mtaani. Ile akichezea ujauzito umekuja pa mara akachaguliwa kusoma. Dilema ya pili, nilee mimba nende nikasome. Anapolea mimba hiyo miezi 9, miezi 10, mtoto anampeleka wapi? Bodaboda akakimbia akashamtia mimba mtoto. Yule muuza maji ya kandolo kafukuzwa kwa bosi wake, anarudi na ujauzito wake kwenye familia. Usije.
Familia yake imemsomesha kwa shida mpaka kufikia hapo, na hali imekuwa ngumu ya maisha. Kama alikuwa yuko yeye na baba yake na yeye watu watatu, sasa anatuongezea mtoto mwingine ama familia nyingine, wanakuwa watu wanne kwenye nyumba hiyo. Kama walikuwa wanakula nusu kilo, sasa watakula kilo moja kasoro. Kama walikuwa wanajitibia, manake gharama za matibabu zinaongezeka. Kama walikuwa na ufakiri nusu ya ufakiri, sasa wana ufakiri kamili. Hotuba yetu tunazungumzia maisha baada ya mitihani ya form 4. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, baada ya kumaliza mitihani hii ya form 4 kuna maisha mengine. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, yeye alipopewa habari kwamba kuna mtu ana elimu nyingi kubwa kulikoni wewe, alitaka kujua huyo mtu yuko wapi. Akapewa meko kwa ramani na Allah Taala, nenda mpaka kufikia sehemu fulani, ukikuta samaki kapotea, fata huo mchirizi wa samaki, nenda huko ndio utamkuta huyo mtu. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam akatoka na safari yake na kijana wake, na kweli alipofika sehemu akapumzika, akachoka, safari ikaanza tena. Walipokwenda mbele kumuuliza kijana, yule mzigo wetu, samaki wetu uko wapi? Ah, pale tulipokaa pale. Musa anasema dhalika ma kunna nabghi, hiyo ndio sehemu ambayo tulikuwa tunaitafuta. Anarudi Nabii Allah Musa alayhi salatu wasallam mpaka pale, na kweli anakuta mchilizi. Anaufuata ule mchilizi mpaka alipofika huko akamkuta Khidri. Alipomkuta Nabii Allah Musa alimwambia, akasema kama anavyoripoti Allah Subhanahu wa Ta'ala tukio katika sura Al-Kahf, anasema qala Musa, Musa akasema hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rushda, je, nikufuate unifundishe mimi katika yale ambayo umefundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa uongofu? Khidr alimwambia, alimpa sharti, alimwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe huwezi kusubiri pamoja nami katika njia hii ya elimu. Nini tunajifunza? Tunachojifunza hapa, kwanza, mwalimu kaweka sharti za mwanafunzi kumkubali, ambayo lazima awe na subira. Maneno haya wazazi walezi, tuwaambie watoto wetu wawe na subira. Walivyo navyo funguo wanazo wao. Baba zao wazazi wao wamewalea, lakini funguo wanazo wao. Hicho ambacho kimetumika kutoka kwa mzazi au mlezi mpaka kumsomesha mtoto akafikia hatua hiyo aliyofikia. Lau mzazi huyu pesa hii aliyotumia kwenye miaka yote minne hiyo, lau kama angeamua kujenga chumba kimoja, tayari angeshapata mradi wa kuanzia maisha ili kupunguza ukakasi wa hali ngumu ya kiuchumi. Kwa hiyo tuambie watoto wetu dhahiri shahiri bila kuwaficha kwamba ulicho nacho mwanangu, sawa ilikuwa filimbi au ilikuwa kitumbua, hicho funguo unayo wewe mwenyewe. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ayo alahiba, haya tunapaswa kuambia wazazi wetu. Lakini sharti ya pili aliyoitoa mkufunzi Khidr kumwambia Musa, alimwambia kisha hivi, ijapokuwa Musa alisema utanikuta mie ni katika watu wenye kusubiri, lakini sharti ya pili alimwambia kwamba usiniulize jambo lolote kwenye safari yangu hii. Musa akasema satajiduni inshallah sabira au minas sabirin, utanikuta kuwa mimi ni mwenye kusubiri. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama hadithi ilivyokuja kwenye Sahihi al-Bukhari na vitabu vingine, hadithi ya Wail bin Hujr anasema kwamba kana Abdullahi yudhakiru an-nasa fi kulli khamsin au fi kulli khamis. Abdullah bin Mas'ud alikuwa anafanyia watu mawaidha na kuwakumbusha kila siku ya Alhamisi. Na kwenye Riyadh Salihin hadithi kama hii pia imekuja, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza na wale kina mama wanaofiwa na watoto wadogo. Walikuja wale kina mama wakaja kushtaki, wa Rasulullah, sisi tumekuja, wewe unakaa sana na wanaume, wanasikiliza sana mazungumzo yako, sisi hakuna kutuwaidhi, basi tufanyie na sisi siku moja Tuwe tunakuja kusikiliza mawaidha ili ule msiba ambao tumepata, tukipata mawaidha kidogo tutajisikia faraja. Bwana Mtume Muhammad akawatengea siku ya Alhamisi. Ile siku ya Alhamisi wakaiona ndogo, akawaambia kina mama wakamwambia basi tuongezee siku nyingine. Bwana Mtume Muhammad akasema mimi ninachelea, kama nitaongezea siku nyingine ninaweza nikawachosha. Nini tunajifunza hapa? Tunajifunza kwamba elimu inakuwa na taratibu zake. Kuna kipindi maalumu cha kusoma, kuna kipindi maalumu cha kupumzika. Watoto wetu wa form 4 sasa wanapumzika kusubiri hatua nyingine. Kama wazazi tunabaki nao watoto wao katika mfumo gani? Tunaendelea na hotuba yetu. Sasa baada ya kumaliza sasa hawa wanafunzi wetu wa form 4 kwenye hii miezi 6 ambayo wanasubiri, nini umewapangia watoto hawa? Usipowapangia, usipowasimamia, unaposema kwamba huyu mkubwa akashabaleghe, hapo mbwa mwitu mwenye sura ya kibinadamu tayari atambeba mtoto huyu. Ndio wale tunaokuta kwenye vijiwe sasa wanaanza kulamba pusha, wanaanza kuvuta majani, bange, ulevi. Hali ni ile ile, hali ni ile ile ile. Vipi? Anatafuta solution ya maisha aliyo nayo duni. Tunaona kila siku, tunashuhudia, tunapishana nao wasichana wadogo wadogo wanavaa visuruali kwenda kwenye viwanda mbalimbali kwenda kutafuta maisha. Anakokwenda anadhani atapata 3,000 ya kila siku ili imkomboe katika hali duni. Kwa bahati mbaya anakokwenda kuna wavulana mfano wake waliomaliza form 4 mwaka jana, mwaka juzi. Kwa bahati mbaya au nzuri, na wao wenyewe wanakula viazi, machipsi, mamiogo. Kisha wamekaa pamoja, anamuona. Unadhania kitu gani kumweka mbwa na nguruwe sehemu moja? Yale hale, hatimaye msichana huyu anapata ujauzito. Yeye mwenyewe hali yake ngumu ya kiuchumi, na huyu aliyekubaliana naye kutengeneza alichokitengeneza pia naye hali ngumu ya kiuchumi. Msichana anapata 3,000 pa day, na huyu mvulana pia anapata 3,000. Hivi unadhani 6,000 itaweza kukidhi mahitaji ya hicho kitoto ambacho wamekipata? Hivi unadhani 6,000 hiyo itatosheleza wao kuvaa na mtoto wao? Hivi unadhani 6,000 hiyo itatosheleza wao kuendesha maisha yao na wazazi wao? Tuseme alhamdulillah, sasa mtoto wetu kama kachaguliwa kwenda form 5 au form 6, kwenda form 5 na 6 au kwenda katika eneo la amalia, kwenda kusoma sasa kama ni VETA na eneo jingine, au amekwenda chuo. Twende chuoni tukakuone. Chuoni nako kuna changamoto zake. Changamoto zikoje za chuo? Changamoto za chuo zinakuja sehemu kuu mbili muhimu. Sehemu ya kwanza, anakwenda kukutana na marafiki ambao hajakutana nao. Kule nako aina kuu mbili. Kuna wale wenzangu na mie hoe hai, lakini kuna watu wanaitwa na mikoko na mikebe wanaletwa kule. Lakini kuna watu wanakaa majumbani mwao, of course asubuhi anakuja analetwa pale vyuoni. Yeye ndio hoe hae amepangiwa pale kulala pale vyuoni. Hali ngumu. Anakutana na watu tofauti. Wataalamu wa mambo wananiagiza niwaambie wazazi na mkawaambie watoto wenu. Wanasema ala ala wasiache yafuatayo. Yepi? Kama walikuwa nyumbani wanaswali, wanavaa hijabu, nini nini nini, wakishafika vyuoni watoto wenu wasiache hilo, hilo wasiliache. La pili, wachague marafiki waliokuwa bora, wema. Na walilahi hamdu katika vyuo vyote wapo watu wa aina hiyo, ili wamsaidie, wamshauri. Na kama kwenye semista ya kwanza amepangiwa chumba na watu wasioeleweka ambao anaweza kwa namna moja au nyingine wakamuingiza katika hali ngumu, mtihani, basi wazazi wakae naye wamshauri, ikiwezekana basi wamtafutie chumba maeneo ya karibu. Lakini vyote ni hatari, na haya tunashuhudia, waliosoma vyuo wanajua na wanayasema. Tatizo lipi hapo, ndugu Waislamu? Tatizo lililopo, unaposoma chuo wewe ni mtu mzima, na kama ni mtu mzima unajua la kulia na kushoto. Lakini kwa bahati mbaya tumesahau kibioloji, Mtoto wa kike anawahi mapema kupokea majukumu tofauti na mtoto wa kiume. Kwa mtoto wa kike anapofika chuoni anajisahau, na mtoto wa kiume anajisahau. Wanajiona kwamba wao ni watu wazima, hawajawekewa sheria wanaosoma vyuoni kwamba wewe kadha kadha, wanasubiriwa tu kwenye mitihani. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, mtoto wako huyu sasa anayekwenda kujiunga chuo hapa hana kufuli ya kufunga isipokuwa kufuli anayo mwenyewe. Kuna shaitani amekaa kule na vishawishi kabisa kabisa. Wengi wametoka na mahijabu yao wakaenda kule wakuta marafiki wakaharibika. Sasa nini kifanyike ndugu zangu watukufu wa Islamu? Ayuha hababi, nini kifanyike? Mambo mawili. Jambo la kwanza, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kwamba waqad nazala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. Jambo la kwanza tunalohusia kwamba wanapotoka sasa, wanapokwenda vioni, wajitahadhari sana wasikae na marafiki wabaya. Wanapokaa na marafiki wabaya, nao watakuwa mfano wao. Qur'ani inatuamrisha fala taqudu ma'ahum, usikae pamoja nao hao hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka waende kwenye mazungumzo mengine. Kwa hiyo ukijua kwamba wale waovu, usikae nao. Tafuta rafiki aliyekuwa bora, tafuta rafiki aliyekuwa mzuri. Usipofanya hivyo, idhan kama ni hivyo basi hao watakuwa kama wewe, utakuwa kama wao. Lakini la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum, subiri nafsi yako, kaa pamoja na wale ambao yad'una rabbahum, wanaomuomba Mola wao bilghuduwi wal ashi, asubuhi na jioni. Hawa ni watu wema. Maanake nini? Achague marafiki waliokuwa bora ambao watamuongoza, watamlinda, watakuwa pamoja naye, watamshauri. Asikae na vikundi vibaya. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ni mengi ya kusemwa, lakini muda hautoshelezi. Maisha baada ya form 4 ya mtoto wako umempangia kuwa yapi? Majibu na wewe. Sisi tumefikisha. Inna Allah.